Michezo na burudani. Serikali imesema inaandaa mfumo utakaoweza kusaidia kuendeleza sekta ya michezo hapa nchini ili kuweza kuepukana na suala la kuomba misaada kama ilivyo hivi sasa. Mwandishi wetu Ghania Jumbe ana taarifa zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye, ambaye amesema mpango huo utakuwa suluhisho la kuokoa sekta ya michezo nchini.
Ya kitu ambacho nitatamani nijivunie wakati naondoka ni kuacha mfumo sustainable wa kufinance michezo katika nchi yetu. Ukifanya hilo unakuwa umeikomboa michezo mingi. Itabaki tu swala la management la kuzuia walaji na walafi na wezi, lakini at least mfumo unakuwepo.
Katika hatua nyingine, vijana wa kikundi cha Angavu Youth Group cha jijini Dar es Salaam kimemkabidhi Waziri Nape picha walioichora ya Rais John Magufuli. Waziri Nape amesema vijana hao wamefanya jambo jema na wanastahili kuungwa mkono, huku katibu wa kikundi hicho Oliver Charles akielezea sababu ya kuchora picha hiyo.
Hawa ni wakulima wanajishughulisha na shughuli za kilimo. Sasa pamoja na ukulima wao, lakini bado wanafanya pia kazi za ubunifu. Nachotaka niwaahidi kwamba nitaifikisha kwa Mheshimiwa Rais na nitamuomba apate muda wa kuwapeni mkono na kuwashukuru, lakini kwa namna moja ama nyingine nitamshawishi ajihusishe na kilimo chenu.
Kubwa kilichotuvutia mpaka tukatengeneza zawadi hii ni kazi kubwa anayoifanya rais wetu pamoja na serikali yetu, ukiwemo na wewe Mheshimiwa Waziri. Tumetumia nafasi hii kuonyesha jinsi gani tunavyounga mkono juhudi za serikali yetu.
Baada ya kukabidhiwa picha hiyo, Waziri Nape amesema ataipeleka Ikulu kwa Rais John Magufuli, ambapo kutafanyika mpango wa kuwakutanisha na Rais Magufuli. Ghania Jumbe, TBC, Dar es Salaam.